Bado tupo uwanja wa Taifa, wapenzi watazamaji wa MK Media pamoja na Nyundo TV, na tupo na muasisi ama mwimbaji wa taarabu nchini Tanzania anaitwa Abduli Misambano, lakini yupo kwenye bendi ya Toti. Alafu yupo kati hiyo Toti ni bendi ya taarabu, lakini Toti pia vile vile wapo kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi cha CCM. Amefanya kazi na viongozi mbalimbali wa serikali. Abduli, mambo vipi?
Salama.
Bwana, kwanza pole na msiba kwa kuondokewa na mzee wetu hayati William Benjamin Mkapa.
Nashukuru sana, pole kwetu sote, kwa Watanzania wote.
Naam.
Of course ni pigo, ni hatukutarajia, ingawa kifo ni lazima. Lakini unapoondokewa na mtu, ule ulazima wa kifo unaona kama labda vile kuna kosa, lakini Mwenyezi Mungu atusamehe, ametimiza wajibu wake. Yeah.
Sasa tuseme kwa vijana ambao wamezaliwa miaka ya 2000 hivi ambao hawajaona ule uongozi mzima wa Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Kwa wewe mtu mzima ambaye umeweza kushuhudia kitu kipi ambacho Mheshimiwa Mkapa ambacho amekiacha, unaweza kusema kwamba tunatakiwa tujivunie kwa hiki kitu?
Kwanza kaacha vingi. Hapa tulipo kwanza kwenyewe kaacha. Unaona mdude hapa. Uwanja wa mpira hapa kauacha mwenyewe, kaujenga mwenyewe, ingawa mimi sina uhakika kama kuna kipindi niliwahi kumuona Mheshimiwa Rais Mkapa wazee wai wake kwenye mipira, lakini alielewa sera ya CCM kuhusu michezo. Kwa hiyo aliona kabisa niondoke nafanya nini kwenye michezo, nifanyeje? Akacha anatujengea, ni urithi wa kudumu ambao tunajivunia. Sio hilo tu, daraja la kwao kusini alilianzisha toka enzi ya Mzee Mwinyi, alikuisha, lakini kaja yeye akafungua. Leo kusini unaweza kwenda na taxi kwenda na kurudi. Kwa hiyo yani mambo ya masuala ya viwanda vyetu kwa vimeshindwa kabisa namna ya kujiendesha, kama kubinafsisha. Kwa hiyo ni vitu vingi ndani ya serikali ambavyo amevifanya na vimeweza kuonekana. Kwa hiyo alifanya yake, inshallah tunamtakia apumzike salama na wengine wataendelea kufanya yao.
Naomba tugeuze kidogo turudi upande wako wa muziki, na watu wengi sana wanaamini muziki wa taarabu umekufa au umefifia.
Yeah.
Hivi kuna uhalisia wote juu ya hii kauli?
Kwanza taarabu haiwezi kufa wala haijafifia, isipokuwa taarabu ilikuwa imestack, imekaa hapa, kwa sababu ni fani ambayo pekee Tanzania yenyewe nyie vyombo vya habari iliyopewa airtime mpaka leo kuliko fani nyingine yote, kwa sababu leo redio, anzia redio za wilayani, za mkoani na za miji, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, kuanzia saa 6 kamili hadi saa 9 zinapiga taarabu. Sasa taarabu itakufaje? Haijafa, isipokuwa taarabu ilisimama pale pale ilipokuwa.
Swali la uzushi kidogo. Bila Mzee Yusufu unaweza kuwa na taarabu?
Mzee Yusufu ni nani?
Mmoja ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa taarabu, naamini
Mimi sijui kama anafanya vizuri, kwa sababu alikuwepo, hayupo, sijui yuko wapi.
Tarehe 31 mwezi huu hapa mzee Yusufu anafanya uzinduzi wake wa kurudi tena, na ameupa jina usiku huo kwamba narudi mjini.
Yeah. Ndio.
Wewe imekushtua vipi ukiwa kama ni mtu ambaye unaimba taarabu lakini uko kwenye timu nyingine, umeshtuka vipi na ujio wake?
Kwanza sijashtuka, nilijua itakuwa hivyo. Kwa sababu gani? Unajua sisi ni Wabantu. Wabantu mkuu mdogo hawezi kuoa kabla ya kaka mtu. Hata kama utajiri vipi, tutashika pesa zako tutampa kaka mtu aoe angalau hata miezi mitatu, alafu na wewe ndio ufanye nini? Uoe. Sasa tukubaliane, anastafu vipi kaka zake, baba zake, mama zake hawajastafu?
Kitendo alichokifanya Mzee Yusufu kutoka kwenye muziki wa taarabu kwenda kwenye dini alafu kurudi, wewe unaweza kufanya?
Ngoja kwanza tuone za siku. Mimi siwezi. Yeah.
Wewe kwa nini huwezi kufanya?
Mimi nikiacha nimeacha moja kwa moja. Kwa sababu unastafuje mziki? Mohamed Ilyas hajastaafu. Khadija Kopa hajastaafu. Alistar hajastaafu. Mimi sijastaafu. Wewe unastafuje? Kwa kipengele kipi? Kwa sababu Mohamed Ilyas anamzaa. Khadija Kopa anamzaa. Alistar anamzaa. Mimi ni kaka yake. Sasa unastafuje wakati hata kaka yako hajastaafu? Wanaoweza kukuza kwenye umri hawajastaafu. Nilijua tu kama huyu kapumzika yeye si dini, ila baadaye atarudi. Na mimi namwambia karibu sana, mziki ni vita.
Haikushtushi kumuona Alhaji amerudi tena kufanya mziki?
Sikushtuka,
Hajakushtua wewe?
siwezi nikamhukumu mzee Yusufu kwa sababu mimi sio Mungu. Mimi ningemhukumu mzee kama angetoka kwenye Uislamu akaenda kwenye dini nyingine, halafu akatoka kwenye dini nyingine akarudi kwenye Uislamu. Lakini hakuna andiko lolote, mimi nimesoma juzu 30, hakuna andiko lolote anasema ukiimba mziki kama umekuondolea uhalali wa Uislamu. Haupo. Ila kinachosumbua kwenye masikio ya watu labda ni yale maneno aliyokuwa akitamka kwamba mimi muziki basi msipige nyimbo zangu, naomba bendi za taarabu zife. Hayo maneno ndio watu wanajaji, lakini siwezi kumhukumu mzee Yusufu kwa nini katoka kwenye kuswali labda kuja kwenye muziki. Wapo wanamuziki wanaswali na wanaimba muziki. Bichuka yule pale toka namjua mimi, kaanza kuimba mimi sijazaliwa, lakini hajawahi kuacha swala hata siku hii. Kwa hiyo muziki hauondoi uhalali wewe kuwa Muislamu. Hakuna, na hakuna mwenye umiliki wa Uislamu katika dunia kusema wewe sio Muislamu. Ninaweza kuwa ni sio Muislamu kwa mambo matatu. Kwanza nimkatae Mungu. Pili nimkatae Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatu nikatae Qur'ani. Nikivikataa hivi vitu vitatu, mimi sio Muislamu. Lakini naimba muziki ninajua la ilaha illa ndio kalimati yangu. Na mzee Yusufu mpaka leo ninaamini kalimati yake mpaka leo. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Sababu muziki sio dini ndugu zangu, ni muziki ni burudani tu. Yep.
Turudi kwenye ili tukio ambalo limetuleta hapa kwa ajili ya kumwaga baba yetu hayati Benjamin William Mkapa.
Yeah. Yeah.
Wewe umefanya kazi ya kampeni kwa muda mrefu sana. Je, ulibahatika kufanya kazi na marehemu?
Sana. Mimi kampeni ya kwanza nadhani ya vyama vingi ndio yeye. Sisi nimetuzunguka naye nchi nzima hadi Pemba. Awamu ya pili tena, sababu za miaka 10 nimezunguka naye nchi nzima. Nilizunguka naye kipindi hicho, ukienda kwetu kwa mfano, ukienda, mimi natoka Kigoma. Ukienda Kigoma, lami ilikuwa inaishia Dodoma wakati anachukua nchi. Lakini akamteua naibu waziri wa mabarabara, alikuwa ni mheshimiwa rais wa nchi hivi sasa. Alimpelekea wazo kama mheshimiwa, inabidi taxi itoke Mtwara mpaka Bukoba. Mtu apande gari taxi kutoka Mtwara. Kuna watu wengine waliona kama ni miujiza na mazonge, lakini yaliwezekana. Awamu ya pili mtu anatoka Mtwara mpaka Bukoba kwa nini? Kwa sababu alijenga barabara nyingi sana. Kulikuwa hatuna barabara, tulikuwa na barabara za vumbi. Mimi nimetembea nchi nzima hii kwenye utawala wake wote, tunazunguka kuomba kura, tulikuwa tunaona. Kwa hiyo mafanikio mengi sana ya barabara vijijini, yani barabara kupitika alifanya. Kwa hiyo vitu vingi mimi nimeweza kufika ikulu tatu, tuache ya kwetu Tanzania, Dar es Salaam. Mimi nimekaa na Mugabe, tupeana mkono, tunakula pamoja kwenye utawala wa Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Tulienda kwenye mkutano mkuu wa ZANU PF kama tunavyofanya mkutano mkuu wa CCM Dodoma, si tote tulienda, katika walioenda nilikuwepo. Kwa hiyo tulijifunza mengi. Baada ya hapo tumeenda kwa Muluzi sisi kufanya kampeni. Katika walioenda kufanya kampeni ya Muluzi anatawala, mimi nilikuwemo. Kwa hiyo yote ilikuwa kwenye utawala wake, na alikuja kabisa Malawi, tukakaa hoteli moja, tukala chakula kimoja, tukamwambia mzee, nadhani unaona tunavyochukuliwa, tunavyoshikwa huku, TOT inavyoshikwa, yani inashikwa kama yai. Akasema haina shida. Na ndio maana wakati wake si TOT tulikuwa tunaitwa watoto wa Ikulu. Watoto wa Ikulu ilikuwa ni TOT. Kwa hiyo vitu vingi sana sana na kumbukumbu nyingi sana kutokana na uongozi wake. Yeah.
Mwezi wa Oktoba tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu kama tunavyofahamu, na kumekuwa na watu wengi sana mashuhuri pamoja na viongozi wameweza kuchukua fomu kwenye nafasi tofauti.
Yep.
Wapo ambao wamechukua kwenye nafasi za udiwani, wapo wamechukua kwenye ubunge pamoja na urais.
Yeah. Yeah.
Sasa na asilimia wengi sana wasanii wamepata kura chache sana kwenye 2, 1, wengine hawajapata kitu kabisa.
Ndio.
Unaweza kuambia nini kwa wale ambao wamepata 1 na 2 kina fulani na fulani?
No, unajua kuna watu wanaosubutu. Kwa mfano Steve Nyerere sio mara ya kwanza.
Yep. Ndio.
No. Na mimi namwombea Mungu inshallah huko mbele hataweza. 2015 Steve Nyerere alichukua fomu Kinondoni. Bahati mbaya kura hazikutosha. Si hatusemi kama umeshindwa, bali kura hazikutosha.
Asilimia. Sawa sawa.
Awamu hii kaenda Iringa, inshallah nao kura hazikutosha, lakini asikate tamaa. Na vile wengine wanasema, mimi nawahusia tu wengine wasikurupuke. Hapana. Kuthubutu ni lazima uthubutu, lakini ujipange vizuri. Msionekane tu wakati wa uchaguzi. Baada ya uchaguzi inabidi uonekane, chama kikuone unajitoleaje kuhusu chama, kwa sababu kwenye chama hakuna mshahara. Asili ya chama ni kujitolea na kukipigania na kukipambania kwa hali yoyote kinashinda. Kwa hiyo kampeni zinapoisha, ingawa kura hazikutosha, yapo matukio mengine ya chama yatakuja baadaye mpaka kuingia 2025. Kwa hiyo waliokosa wasivunjike moyo, ila wasiache kujitokeza kwenye shughuli zozote zile za kichama, kwa sababu wanaopiga kura Ni wanachama watakuona.
Swali la mwisho, ama baada ya taarifa za msiba wa mheshimiwa zilikukuta uko wapi na ulizipokea vipi? Kwa sababu ni mtu ambaye umefanya naye kazi miaka yake 10 yote ya uongozi.
Yeah. Kwanza imenikuta niko nyumbani. Mkurugenzi wangu Gaspar Tumaini wa TOT ndo alinipigia simu. Umepata habari ya msiba? Anambia sijapata. Mheshimiwa mstaafu kafariki. Benjamin Mkapa sema la. Basi kama kawaida si Waislamu, ikabidi nisome tu dua inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sikuzidisha, kwa hiyo nikakaa ndani tukakubaliana asubuhi twende tutengeneze nyimbo. Kwa hiyo tulitengeneza nyimbo usiku ule ule. Tukaenda tukarekodi, na siku ya pili ikaanza Juma ikaanza kulia, na tukafanya video ya TBC, na mpaka ninavyotuona hapa tunaendelea kuomboleza, na ikiwezekana inshallah huenda tukawa mpaka huko kwenye maziko kusini huko Mtwara. Yeah.
Mimi nasema tu asante kwa timu yako, pole na kuacha uende yako ya hapa.
Nashukuru inshallah, inshallah.
Mungu akipenda tutakutana Mtwara.